Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial tunaendelea na exact differential equation. I said let's do one more example. So in the previous tutorials tulifanya examples za exact differential equation, lakini maswali yalikuwa ni solve exact differential equation. You can see in the playlist. In this tutorial now, the example is a little bit different. It says prove that if this differential equation is exact, then a is equal to b squared. So the differential equation given ndo hii, dy over dx ni sawa na x power 4 minus axy squared jumlisha y power 4 over, maanake ni b squared x squared y minus 4xy cube jumlisha sin of y. So onyesha kwamba ili hii equation iwe exact, basi a sana b squared. Hebu tu cross multiply hapa, itakuwaje? Itakuwa ni huyu b squared x squared y minus 4x y cube plus sin of y, yote hii times dy ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na x power 4 minus a x y squared plus y power 4, yote hii times dx. So baada ya cross multiplication inakuwa hivi. Now huyu tumpeleke kule, itakuwa ni x power 4 minus ax y squared plus y power 4, yote hii times dx jumlisha. So ukiweka jumlisha hapa, hizi kumbuka kuzibadili. Kwa hiyo negative 4xy cube iwe positive 4xy cube, positive b squared iwe negative b squared x squared y, alafu positive sin y iwe negative sin y. So times dy sasa na 0. So sasa hivi differential equation yetu imekaa kwenye mfumo huu, a function of x comma y times dx jumlisha a function of g x comma y, a function g of x comma y of x and y times dy is sana 0. So for such nature of an equation to be exact, the partial derivative of f with respect to y should be equal to the partial derivative of g with respect to x. So here now our f of x comma y, maana ndio hiyo x power 4 minus axy squared plus y power 4. So tunataka tufanye partial derivative of f with respect to y. Maanake x inakuwa kept constant, eh? So if x is kept constant, you differentiate constant, you get 0. So a and x are all constant, eh? So we only differentiate y squared hapa with respect to y. Na hapa mwisho we are going to differentiate y power 4 with respect to y. So what do we get? We get negative. Hii negative usisahau. Ukisahau tu hii negative haupati. So y negative yoyote in short usisahau. Ukidifferentiate y square unapata 2y times ax inakuwa ni 2x y a kama hivyo, eh. Jumlisha differentiate y power 4 with respect to y unapata 4 y cube. So hii ni partial derivative of f with respect to y. Sasa hii hapa ndo our g of x, y. So na to differentiate partial derivative manake. So tuna our g of x, y ndo hii hapa ni 4x y cube minus b squared x squared y minus sin of y. Kwa hiyo tunataka partial derivative ya huyu jamaa with respect to x. Maana y is kept constant. Kwa hiyo ni 4y cube zote za kept constant, differentiate 2x with respect to x minus b squared na y, they are kept constant, differentiate to nani? X squared with respect to x. So sin y is kept constant, huku tunabaki na 0. So huyu now with respect to x atakuwa ni 4y cube, hapa ni moja inabaki. Differentiate x squared unapata 2x, kwa hiyo inakuwa ni minus 2xy b squared. So remember now, huyu hapa tumetoka kumpata sasa hivi alikuwa ni minus 2xya Plus 4y cube. Tumetoka kumpata sasa hivi. So for this equation to be exact, tumesema huyu hapa inabidi awe sana na huyu hapa. Kwa hiyo hawa wawili inabidi wawe equal, huyu na huyu. So manake nini? Manake huyu 4y cube minus 2xyb squared inabidi awe sawa na negative ile pale tulipata 2xya plus 4y cube. So huyu na huyu kwa heri. Huyu ndo huyo upande huku ndo alikuwa partial derivative of f with respect to y, huyu alikuwa ni partial derivative of g with respect to x. So wamebaki hivi. Sasa negative 2xya. So 2xy 2xy kwa heri. Tutabaki na negative b square saa negative a, kwa hiyo positive. Kwa hiyo ili hizi equation ziwe exact, a should be equal to b squared. Na swali letu tulikuwa nataka to prove hiyo hapo. Kwa hiyo tunasemaje hapo? Tunasema hence proved. See you in the next tutorial.